Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, Dr. Tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Yammy TZ, Yammy TZ, msanii wa kwake Nandy, msanii ambaye ametambulishwa siku ya jana. Yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuwa ametambulishwa rasmi, ikabidi aposti na kuandika jumbe tofauti tofauti. Kwa sasa ana followers 53,000. Manake anazidi kukwea pipa. Muda unavyozidi kwenda anazidi kupata followers wengi. Jamani, mimi kipindi natoa taarifa, kwa hiyo ukija kukuta baadaye ana followers 60,000, 70,000, usije ukaanza kusema. Kwa muda huu ambao mimi natoa ripoti ana followers 53.3. Na posti zake zilikuwa ni tatu, yeye akiwa amefollow watu 165, kiwemo Wema Sepetu, Millard Ayo, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Kechi, Hamisa Abinasi, Wolper, Kajala, Irene Uwoya, Shilole, Esma, Ante Ezekieli, Amber Lulu, Ofshonandi, Romy Jones, MC Garbi, Fayvanny, yaani mastaa karibia wote ambao unawafahamu wa kibongobongo, basi amewafollow wengi kweli kweli, lakini pia na marafiki zake ambao huenda amepiga nao shule kule, amebidi wafollow jua kwamba si mimi nipo chini ya lebo kubwa sana ambayo ndio imeanzishwa na mimi ndo msanii wake wa kwanza. Hapo ukiangalia biography yake ni Yammy underscore TZ, ni msanii kutoka East Africa, amesainiwa The African Princess Label, Teams Now, na Three Hearts, ngoma yake, EP yake ambayo inaitwa Three Hearts, yenye nyimbo tatu pia. Yeye picha, posti ya kwanza amekuja akaandika ujumbe unasema kwamba amekuja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa akimshukuru Nandy kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Amesema kwamba yani, nikitazama siku ya leo naona mwanga na ukuu wake Muumba, sifa kwake Mwenyezi Mungu. Nimeona ndoto ile niliyoiota miaka kadhaa ya nyuma na sasa imekamilika. Kwa wazazi wangu, binti yenu sasa ni anaianza safari yangu ya muziki. Niseme nini kama isingelikuwa upendo na imani yenu kwangu, nisingekuwa hapa. Upendo wangu kwenu hauelezeki. Wasema this dream of young girl who just become a princess. Na uache ujumbe huu kwa dada, rafiki na shujaa wangu Official Nandy, sio tu kwa kutambua kipaji changu, lakini kwa maono ya kuongeza thamani katika muziki wa Tanzania kwa kuinua vipaji vya watoto wa kike. Mimi ni dhahabu, lakini bila kusafishwa ningebaki kuwa jiwe tu. Leo hii mimi ni msanii wa kwanza kuwa chini ya The African Princess Label, to Music Distribution Company. Muziki umenipa nguvu ya kutambua thamani ya kipaji changu. Mnastahili pongezi kwa kuwa sehemu ya safari hii muhimu ya mziki wangu. Kwako wewe shabiki yangu mpya, kabla ya yote nasema asante kwa kuniamini. Utakapolisikia jina langu Yammy, tambua umeona binti mwenye ndoto ya kuwa bora katika mziki, na utakaposikia sauti yangu tambua ni sauti ya binti wa Malkia anayeanza safari hii, na kuomba uwe nami leo hata milele. Naomba tuwe pamoja na ahadi yangu nitakuwa sababu yako ya kupenda mziki. Hashtag Three Hearts, it's me Yammy. Kwa hiyo hapo ukiangalia ameweza kutoa shukrani kwa watu kama watatu. Wa kwanza ni wazazi wake, wa pili ni Nandy, lakini ya sorry kama wanne hivi. Kwanza ni wazazi, pili ni kwa Nandy, alafu tatu ni kwa kampuni ya kusambaza mziki ambayo inaitwa Mziki, lakini nne ni kwa mashabiki zake. Huyu hapa kaja kusema kwamba karibu sana, wasema so baadaye ukijulikana umtukane Nandy, na kama yule alivyofanya Harmonize kumtukana Diamond Platnumz. Jamani, sio vizuri, kumbukeni mnakotolewa na muweze kuwa na utu. Lakini hakuishia hapo, dada huyu akaandika tena ujumbe mwingine mrefu kweli kweli akisema kwamba amesema kwamba nikitazama siku ya leo, okay, amerudia ujumbe ule ule ambao ameweza kuandika kwenye peji ile ya kwanza, kwenye posti ya kwanza, kwa amerudia ujumbe mara mbili. Lakini pia akaja akaandika na kusema kwamba Three Hearts EP, my first official release, to all my dearest fans, all good music lovers, I present to you this beautiful project, chagua moyo wako moja, chagua ngoma yako moja ambayo unaipenda. Tracklist, namchukia, namba 2 tunapendezana, namba 3 hanipendi. Namchukia, tunapendezana, namba 3 hanipendi. Hiyo ndo EP ya huyu dada inaitwa Three Hearts, It's Me Yammy.
Wanasema kwamba kuna wale wenzangu wa kusoma comments mje basi tushirikiane kusoma comment za huyu msanii wetu mpya. Wasema Zuchu kapata mpinzani, Angela anamhurumia jamani. Wasema usilewe sifa tu, unajua sana, be your own competition. We are here to support you. Usilinge na kujikuta wewe ni keki. Wasema congratulations to you, unaweza sana I say. All the best mrembo, fight for success. Wasema kwamba it's your time, go girl. Hakika Mungu akikupangia huwa anawatakia, ana wakati wake sahihi wa kukutoa. Naamini na wewe ndo wakati wako wa kutoka kimziki. Mungu akulinde Yammy. Wasema Zuchu ajipange, huyu binti anajua sana. Unasema kwamba your first show na hata hujatetemeka. I say uko vizuri sana, unajiamini kweli kweli. Unasema kwamba go dada, uko na mtu anayejua mziki, upo na Nandy ambaye anaujua mziki, naamini utafika mbali zaidi. Unasema kwamba hujaambiwa kuna watu wana roho mbaya watataka kukushusha. Kuwa makini sana na walimwengu, jitahidi sana kutoonyesha kiburi, kutolinga, maana walimwengu ndo sisi, tunaweza kukushusha na kukupandisha. Kuwa makini sana. Wasema kwamba here we go Yammy TZ. Wasema hongera sana binti mwenzangu, but mkumbuke sana Mungu, kwani ndio amekupa nafasi hiyo. Wasema you are welcome Yammy. Wasema njoo, amependeza kwa bei poa jamani. Wasema kwamba all the best Yuslan. Naona huyu hapa namfahamu jina lake la undani kabisa, anaitwa Yuslan, lakini huyu hapa yeye anajiita ni Yammy, ndio jina la kisanii. Wasema kwamba kubwa sana hii, hongera kwako, huna baya classmate, ukitoboa mimi ni bariki tu iPhone XL tu, ndugu yangu. Watu waliosoma naye pia wanajitokeza kwenye comments hapa wakimwambia ukitoboa aisee, mimi usinisahau, usinisahau kabisa mambo ya kununulia ma iPhone maniaje, nisaidie maisha yaweze kwenda kama kawaida, maana utakuwa umenisaidia pia bwana. Naona watu ni wengi kweli kweli, wasema kwamba Yammy, Yammy nakuelewa, Yammy nakupenda, Yammy unajua mziki, unaimba vizuri. Sasa tunakaribisha kwenye ulimwengu, uishi na ukadumu katika kipaji chako. Tunakukubali sana wewe binti Nandy, shika hiki kipaji usije ukakiacha, shika hiki kipaji usije ukakiacha. Bwana, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja. Maana yake hapo wewe unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi ni Kelly, Mr Update wako wa kila siku.